Iliyopita tulikuwa na weekend kubwa sana kwa sababu album mbili ziliachwa. Of course album moja, alafu moja ni EP ya Mbosso.
Mhm. Aha.
And tumeona ulihudhuria kwa Mbosso.
Aha.
Kwanza comment zako ni zipi kuhusiana na EP ya Mbosso, alafu pia kuhusiana na album ya Harmonize? Wote ni washikaji zako, I think.
Ah, zote ziko poa. Ziko poa, lakini kuna EP na albamu zao, lakini kuna albamu yangu pia. Yes.
Hiyo ni tofauti sana.
Yeah.
Wewe unawaambiaje kwanza?
Nafikiri watu waende kusubiri tu. Tangaze tarehe tuwe kimbunga.
Kwa kutease tu labda kuna international artist ambaye pia kwenye albamu yako.
Yeah, of course.
Sawa, juzi pia tumeona umeroll sana na Diamond, umeenda mpaka kwa Jux, lakini pia mlianzia kwa Mbosso.
Aha.
Ni nini ambacho labda kipo kati yako na Diamond? Unategemea labda kuona collab kwenye album au?
Ah, sasa nafikiri tungeishia hapa kuhusu album. Tusubiri album ikitoka tuone kuna nani na nani, lakini niwape tu niwaambie tu kwamba album yangu ni kali.
Okay.
Yes.
Sawa, tunataka kujua vibe ilikuwaje wewe Jux, Diamond na nini? How was it?
Ah, ilikuwa poa. Yeah, it was good. Yes.
Kama utajali, Omari, kwa imani yako kwenye michezo najua.
Kumbuka kwamba pale mechi wanacheza wanashinda pia. Yeah.
Sawa, tuko kwenye parliament.
Okay, sawa, kwenye michezo ya kubashiri kwa imani yako hii ikoje?
Yes. Ah, watu wanacheza wanashinda.
Nadhani hujaelewa swali langu.
Mhm.
Wewe imani ya dini namaanisha.
Imani ya dini unamaanisha?
Imani ya dini. Masuala ya dini wewe niachie, sababu ya ni masuala yangu, ni masuala yangu mimi na imani yangu.
Utadili nayo.
Mimi imani yangu naamini kwamba Mungu yupo na Mungu ndo mwenye kila kitu, na hii naamini kwamba ile riziki pia yeye ameimwagia baraka zote mimi kuipata.
Okay. Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali? Tulimwona Alikiba Kenya aliulizwa kuhusiana na issue ya michezo ya kubeti na akasema yeye imani yake haimruhusu.
Oh. Yeah, ni King Kiba. It's me Marioo. Yes, kwa hivyo
Sawa, toa comment kuhusiana na ngoma yetu ya hii mpya latest song. Watu wanajaribu kusema kwamba moto wa Marioo kama umepungua kimtindo hivi, tulitegemea mahiti mahiti mahiti, lakini hii imekuwaje baba?
nafikiri mnanifuatilia vizuri na official release yangu ya mwisho ni DRX. Hii ngoma nyingine ni nyimbo yangu tu mimi mwenyewe, ni ipo tu, kwa hiyo nimeamua ni kwenye platform na sio official song. That's why huoni link yake kwenye bio bana.
Oh. Ah, okay. Sio kwamba ulihofia labda dundo lime nani?
Yes. Ah, no. Mimi sijawahi kuhofia chochote.
Ah, okay.
Ukitaka kuamini hiyo subiri album inakuja.
Sawa, nitalenga ngapi album?
Nitawaambia, that's why nasema kwamba nitawaita.
Itakuwa na ngoma ngapi labda?
18.
18.
Yes.
Wow.
Ya tatu au nne zitakuwa zimetoka, afu nyingine zitakuwa zote mpya.
Inakuwa na ugumu gani msanii kutengeneza album? Tumeona Harmonize katoa album tatu ndani ya miaka mitatu. Tuzungumzie kwa kweli.
Noma sana kwa sababu kwa mimi, lakini kwa sababu sijui watu wanavyofanya na nini na nini, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nataka kuhakikisha kwamba kila ngoma kwanza naipenda na kila ngoma itakuwa na picha na sura nzuri kwa watu. Hilo tu. Unajua tofauti wa albamu yangu na nyingine. Unajua album mimi sijaichukulia kama ni nyimbo zilizobaki ndo nazitoa kwa pamoja ni album, hapana. Mimi album yangu kila ngoma inaweza katoka kama single, yani inaweza kujitegemea. Kila ngoma ina misuli na miguu na mikono, inaweza kutembea, inaweza kukimbia. That's why nasema album yangu ni noma. Yaani ni noma, na nyinyi mnajua vile ambavyo kila siku nimekuwa na tease kuhusu album, huu mwaka sasa hivi ushapita. Kwa hiyo nimekaa vizuri na nimeweza kutengeneza album, na kwa muda mrefu sana nimekuwa sionekani, sifanyi show kwa sababu nilikuwa busy na album na najua kwamba album ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Kwa hivyo sitaki kwenda mbali sana kuhusu album kwa sababu leo ni siku ya Parliament. Niwaambie tu kwamba album yangu mimi ni noma. Na, yes.
Tumeona baadhi ya wasanii wengine mara nyingi waga wakitaka kutoa albamu, wakisikia msanii mwenzake anatoa albamu wanakuwa wagumu sana kutoa.
Yeah.
Kwa mfano ikitokea labda msanii muda huo anataka kutoa album na wewe unataka kutoa album, kwako ikoje?
Mimi kwangu iko tu poa kwa sababu unajua mpaka mtu anatangaza tarehe ya kutoa album, maana hiyo washaisema kwa ndani muda mrefu sana, washapanga. Na siamini kwamba kuna ile ya kwamba anatoa album bwana sisi tumwekee mbele, hiyo siamini. Kwa hiyo mimi muda mrefu natangaza kuhusu album, lakini kuna watu wamekuja hapa kati wametoa album, na sidhani kwamba wametoa kwa sababu yangu mimi. Najua tu ni ratiba zao, na watu unajua siku ina masaa 24.
Yeah.
Hawezi kusikiza tu ngoma za mtu fulani peke yake, lazima watasikiza huku, watasikiza huku. Na kama kweli nimekaa chini na nimetengeneza album ambayo najisifia kabla sijaitoa, basi watu wataisikiza muziki wangu na wataenjoy pia.
Sawa, weekend umepata dili, labda watu wanataka kujua ni dili lako la ngapi ili ukiwa kama Marioo?
Official ni ya pili. Yes, ya pili.
Baada ya
Baada ya Tigo inakuja ya Parliament.
Ah, okay.
Yes, yeah.
Sawa. Labda watu wanataka kujua utawatendeaje haki ndugu zetu hawa wawili. Huku uko na Tigo, uko na Permit na nahisi hayaingiliani. Kazi yako kubwa itakuwa nini huku na huku?
Kazi yangu mimi ni balozi, kwa hiyo nafikiri kazi ya balozi kwenye kitu husika inafahamika. Kwa hiyo kazi yangu ni kuiwakilisha Parliament lakini na Tigo pia, kwa sababu ni kampuni ambazo haziingiliani kwa namna yote, lakini nafikiri nitafit kila sehemu na nitatenda haki.
Na uko kwenye makusanyo, kukusanya mtonyo wa kutambulisha hapa.
Yeah, sure. Na sio album, ni bomb.
Ni bongo.
Yeah.
Yeah, okay. Sawa, ulilizungumzia sana kupitia Insta story zako kwamba ngoma ulizonazo mzee wangu sio za kitoto sana.
Yes.
Labda kwa nini unaanza na mkwara kama vile?
Nitagusia kidogo tu kwa sababu sio siku husika. Kama nilivyoambia kwamba nitawaita kwa ajili ya album kwa sababu ndio iko kwenye yani mwisho mwishoni kabisa. Kwa hivyo itafaa tuitane sehemu nzuri, tupate hata lunch na nini, tuongee kuhusu album, then tuwape album yao nao. Ni binafsi kwa mimi pia napenda sana sawa, nimetaka mashabiki zangu wajue kwamba nimepata endorsement ya Parimatch, that's why tuko hapa. Lakini nafikiri tukiishia hapo inakuwa nzuri zaidi kwa imani yangu mimi. That's why sikutamani kusema kwamba mkataba wangu wa mwaka nimelipwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tu tuishie hapa. Lakini next time nitajipanga kwa ajili ya kuelezea mkataba umekuwa wa mwaka na nimelipwa kiasi gani, na nafikiri Parimatch nitakuwa nao mpaka mwakani pia. Kwa hiyo tutawaambia hata mwakani.
Okay, jibu ni kwamba unahofia kubezwa.
Asante.
Labda ongea kwenye kamera tusikie.
Nimekwambia najibu Kiswahili, lakini kuna sababu nyingi, ila mimi sana sana imani yangu tu inaniambia kwamba tunaweza tukaendelea na vitu vingine. Sio lazima niseme bwana nimelipwa kiasi fulani. Yes. Nafikiri hiyo iko sawa. Yes. Yeah, let's go.
Mimi nina swali hapo hapo Marioo. Kila msanii
Sawa, swali lakini linabaki ndani ya topic yetu kwa sababu tumeshatoka kabisa. Alafu ni swali la mwisho.
ni kuhusu mkataba hapo hapo.
Sawa sawa.
Au amalizie kwanza swali la alikuwa anakuuliza yule jamaa.
Marioo amegusa pale ambapo nilikuwa nataka kupagusia pia, kwa sababu huwezi nature ya mkataba wote kati ya mtu na mtu au baina ya kampuni na mtu huwa ina vigezo na masharti yake. Kwa hiyo kama sehemu moja hapo inasema kwamba kiasi, kwa sababu msanii au mtu ambaye anaingizwa kwenye mkataba lazima naye anakuwa na zile opinion zake ambazo alikuwa anatoa. Kwa hiyo kama mtu ameonelea si vyema kiasi chake kiwe disclosed, ni vizuri kuheshimu kile ambacho anakionelea, kwa sababu huwezi jua kwa sababu ni nini kinampelekea kusema hivyo. Lakini kitu kimoja cha kuzingatia, unaweza tu ukaoanisha hizi brands mbili, ukamuoanisha Marioo na Parimatch na ukubwa wake, lakini zingatia hali halisi sasa hivi, Marioo yuko kwenye peak kiasi gani, Parimatch ikoje. Nadhani unaweza ukapata picha kwamba anyway, japo haja disclose, lakini lazima itakuwa ni hela fulani handsome.
Milioni 100 na kuendelea hivi.
Sijathibitisha hilo.
Labda Marioo, hicho unahisi ndio kitu ambacho kinasababisha labda kushindwa kujua thamani za wasanii, net worth za wasanii wa Kitanzania labda?
Labda mnisaidie kujibu.
Okay. Unajua kama alivyosema director pale kwamba kila mkataba unakuwa una terms and conditions, na hii inatokana na vile ambavyo watu wanajaribu kusecure hicho kitu ambacho kipo ndani ya huo mkataba. Kwa hiyo kwa ukubwa zaidi mimi nadhani hao wamejibu vizuri kabisa kwamba inategemea na makubaliano, sio kila kitu ambacho wao kipo ndani ya mkataba wanaweza kukidisclose kama ambavyo amesema hivyo.
Ano, hilo tushajibiwa. Yaani unahisi kuficha thamani ya mikataba ya wasanii ndio kitu ambacho kinachangia kushindwa kujua net worth za wasanii? Ndio swali ambalo nimeuliza.
Mimi nadhani hiyo pia inaendana na nature ya sisi wa Tanzania, tunajijua tabia zetu kama ambavyo Marioo alikwambia atakujibu kwa Kiswahili zaidi. Kuna namna ambavyo wewe unaweza kusema ni hela kubwa kwako, lakini kumbe kuna namna ambavyo watu wanaichukulia Parimatch na Marioo kwa value yake tofauti. Unaelewa vizuri? So kuna namna ambavyo yeye Marioo anaweza kusema kwamba okay, mimi nimelipwa bilioni 2, wewe ukaona ni kubwa au ukaona ni ndogo, lakini kuna watu wengine ambao wanamchukulia Marioo kumbe anaweza kawa na ukubwa zaidi ya hiyo hela ambayo yeye kahitaji, wataanza kumbeza. Lakini katika picha ya kampuni na Marioo, wao waliona pengine labda hii inaweza kawa ni kitu kikubwa kwao. Kwa hiyo hiyo ni tabia, ni nature ya Tanzania. Kwa hiyo watu wengine hawapendi ku go through that, mimi nadhani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.